Rudia taarifa hiyo baadaye. Nataka nikupeleke katika eneo la Ndumberi ambapo misa yake mtoto ambaye alilengwa na risasi ambayo alikuwa akikaa nyumbani kwao akitazama runinga wakati wa maandamano ya Saba Saba na akafariki dunia kutokana na majeraha hayo ya risasi. Nataka tuangazie misa ya wafu ambayo inaendelea katika kanisa la St. Fatima.
Sawa kufa kwetu. Amina. Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Kwa wakati huu nawaalika wote katika hii hatua ili tuweze kushiriki katika sadaka. Viongozi wetu wa kanisa watatuongoza na kutuelekeza mahali pa kuweka sadaka zetu, na kwa wale wanaotumia malipo kwa njia ya simu au mitandao ya kifedha, maelezo yameonyeshwa kwenye bango lililoko karibu na madhabahu. Karibuni kwaya.
Kwa kweli risala zetu za rambirambi kwa familia hiyo yake Bridget Njoki ambaye mwili wake upo katika misa hiyo ya wafu ambayo inaandaliwa. Ni misa ya wafu kwa ajili yake Bridget Njoki, msichana ama mtoto wa miaka 12 aliaga dunia akiwa nyumbani kwao sebuleni, aliyefyatuliwa risasi na maafisa wa polisi, lakini risasi hiyo ambayo ilielekea vibaya, amelienda fyongo, ikaweza kumpata na ndipo akaaga dunia wakati alipokuwa akitazama runinga akiwa nyumbani Jumatatu wiki jana wakati wa maandamano ya Saba Saba. Tutarudi kule, mwanahabari wetu Vera Morai yuko kule, atatupasha kwa kina ambayo viongozi mbalimbali wa kisiasa pia wanahudhuria.